Kwa majina yangu naitwa Eunice, mfanyikazi wa Esita ambaye aliaga kwa kuchomwa na bwana yake. Ilikuwa juzi, bwana wa Esita alitoka akaenda, akakaa kama 1 hour, akarudi na kitu kwa kibuyu. Nikamuuliza hii ni nini? Akaniambia amebeba dawa ya kienyeji ambayo ni ya bibi yake ambaye ni mjamzito. Akaingia kwa chumba chake cha kulala. Bibi yake naye alikuwa huko kwa chumba cha kulala. Mimi nikaenda kwenda kicheni. Bwana wa Esita akaniita, akaniambia niende kwa duka ninunue maziwa ya watoto. Akanipea pesa, nikaenda kwa duka. Kidogo hivi nilikuwa narudi, nikapatana na watu wamejaa kwa ile compound ambayo tunakaa. Moshi ilikuwa imejaa kwa nyumba, watu wakipiga mayowe. Kumbe ile kitu haikukuwa dawa ya kienyeji, ilikuwa ni petroli ndiyo alichoma nayo nyumba.
I have gotten more information about your mama mwenye alichomekea kwa nyumba akakufa huko Kisii na bwanake ako ICU. By the way, hajakufa, hako ICU. So apparently huyo mama hakuwa na mimba na hakuwa na mtoto wake, alikuwa na issues za infertility na alikuwa anaishi na watoto wawili ambao ni step watoto wa bibi mwingine wa huyu mwanaume. Hakuwa na watoto wake, alikuwa anaishi na step daughters, okay? So walikuwa wanaishi pamoja na wanafanya biashara. So this man would take the lady kuenda kuchukua stock, walikuwa wanauza hizi boutiques, na from the information huyu mama alianza kuuza vitu kwa vibanda, masocks nini, mtumba. Alikuwa anauza mtumba kwa soko nini, akagrow polepole mpaka akaanza kuuza boutique. Alikuwa na boutique inafanya very well, hivyo ndivyo nimeambiwa. So bwana alikuwa anamsaidia kusource na kuendea stock, yani walikuwa ni kama partners in business, okay? So hiyo ndoa ilikuwa na lot of, walikuwa na fights of course, domestic issues, kukosana, kutusiana, kupigana, kulikuwa na domestic issues sana kwa hiyo ndoa yao, but walikuwa wanafanya biashara. So it got to a place whereby hiyo mama alitaka kuacha ndoa na akaanza kutafuta duka amuondokee. So hiyo siku yenye hii incident ilitokea ama accident quote and quote, mzee hakuwa amelala nyumbani, ilikuwa weekend na hakuwa amelala nyumbani. So alikuja asubuhi. Alipokuja asubuhi akapata house girl, mama, mtoto alikuwa ameenda shule. So house girl kweli akaenda kufua, hakuwa kwa nyumba. So mzee akatoka kwa nyumba peke yake akaenda akafill gas na akakuwa pia kuna petroli, akasema amekuja kufumigate kwa sababu ya bed bugs. So nasikia this is something walikuwa wanafanya, walikuwa na spray kwa sababu ya bed bugs now and then. So alipokuja na gas, no one knows what happened. Watu walisikia tu gas imeripuka, na vile gas iliripuka bedroom moja ndio ilichomeka, na kwa hiyo bedroom ndio mama alikuwa walimkuta chini beside vitanda kwa bedroom ya watoto. So hiyo bedroom ingine master iko intact, table room iko intact. In fact nasikia hata vyombo, vitu kama glasses ndio watu walikuwa wanatumia wakati jana, wakati wa maombolezo. So you can imagine everything in that house iko intact, mpaka electronics nini.
So the family of the man came, wakajaribu kutoa vitu, sijui nini ka happen, but polisi wakachukua hiyo gari wakaweka kwa police station. So as we speak now, hiyo nyumba ilichomeka tu bedroom moja ambayo hiyo mama alikuwa na ndiye alichomeka na akakufa. The husband alikuwa nje akiwa safe, tena akarudi kwa nyumba akachomeka ngozi na pia aka inhale, and that is why ako kwa ICU, okay? So hakuna mtu mwingine alichomeka kwa hiyo nyumba, ni huyu mama tu peke yake. Na mimi najaribu kushangaa kama nyumba inaweza chomeka, hizo bedroom zingine zote zibaki ziko sawa, why can't, kwa nini huyu mama akukimbilia safety? Kwa nini huyu mama akukimbia hata kwa sitting room ama kwa master ama kwa balcony ama akimbie nje? Kwa nini hata bwana akumvuruta? Kwa sababu huyu dem anasema bwana alikuwa nje akisema nisaidie, nisaidie, na asemi kama kuna mtu kwa nyumba. So after a while venye moshi ilitoka nje ndiye alisema hata mama ako ndani ya nyumba. So we are not judging, but we know that the truth will prevail. Sahi ako hosi, we are praying apone, akuje atuambie what really happened, because there is no way room moja itachomeka kwa nyumba and then mtu alikuwa amefungwa, alikuwa hai, alikuwa unconscious. What really happened? So that is the story nimepata. Kama mko na story zingine mkuje mcomment hapa tujue ukweli. Ladies, when you're planning to exit, keep quiet. Usiende ukisema ati ndoa nitaacha, hata nimepata nyumba, hata nimepata duka. Hapana, the enemies are within. Just keep quiet. Ukiona ndoa inakuwa toxic, just leave it. You are not born to suffer. Do not die in a toxic marriage. Ni hayo tu kwa sasa.